Ni headlines za baby mama wa mtoto mmoja star wa muziki wa Bongo Flava Hamisa Mobetto kwenye trending tab ya mitandao ya kijamii ya Instagram. Hamisa amecome up kwenye Instagram account ya kwake yeye kwenye comment section na kuweza kuja kutolea majibu sehemu ya ujumbe ambao star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz aliuzungumza kwenye exclusive interview na kipindi cha Good Morning cha Wasafi FM. Miongoni mwa mambo ambayo aliwahi kuulizwa Diamond Platnumz ni pamoja na issues ya ni namna gani aliweza kutoa ruhusa ya kumruhusu Hamisa Mobetto kwenda kufanya mchakato wa kufanya shooting kwenye video vixen kwenye track ya Dodo ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Official Ali Kiba. Alipoulizwa Diamond akajibu kwamba is like kuna msingi mzuri sana mazungumzo ambao Hamisa alimcheck before kabla ya kwenda kufanya mchakato wa kwenda kushoot video na Ali Kiba, and then Diamond akatoa baraka zote za kuweza kumruhusu star huyo wa eneo la masuala ya models, modeling kutoka nyumbani Tanzania ili kwenda kukamilisha mchakato wa kwenda kufanya shooting ya video ya Dodo pamoja na Official Ali Kiba. Maana yake ni kwamba Hamisa alipata baraka zote kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Sasa kuna shabiki ambaye alikama kwenye Instagram account ya Hamisa Mobetto na kuuliza it is like kuhusiana na ukweli wa kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakizungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na sehemu ya majibu ya Hamisa Mobetto of course yanasomeka kama ifuatavyo kwa ambao wanaendelea kuifuatia right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Hamisa amechapisha comment akisema, mimi kama shabiki yenu we na dada yako Hamisa Mobetto, ningependa kujua kama ni kweli nimeomba au mmeomba ruhusa, akaweka emoji ya kuchekelea. Sasa huu ni ujumbe tata na ni comment tata ambayo inaonekana kama kudescribe ama kutoa mtazamo wa kwamba zile stories ambazo zilikuwa zinazungumzwa kumhusisha Hamisa Mobetto juu ya ukweli wa yeye kwenda kuomba ruhusa kwa star wa muziki wa Bongo Flava ili kupewa ithibati ya kwenda kufanya video shooting na Official Ali Kiba ni kama hakuna ukweli wa juu ya taarifa hiyo. Bahati nzuri ya kile ambacho amekizungumza Hamisa Mobetto ni ukweli katika sehemu ya hiyo movement ambayo umetoka kuisikia katika mjumuiko wa taarifa ambayo ameizungumza. Sasa ukiitafsiri kwa undani zaidi na kuitafsiri hii sehemu ya ujumbe ambao Hamisa ameuzungumza ni kama unamlenga kuzungumza ukweli wa kwamba Diamond Platnumz alitumia nafasi kuweza kudanganya umma wa Kitanzania juu ya sehemu ya kile ambacho kilikuwepo au kile ambacho alikizungumza mbele ya hadhira, kwa sababu hakuna ukweli wowote ule wa yeye Hamisa kwenda kumwomba ruhusa Diamond ili aweze kwenda kushoot video pamoja na Official Ali Kiba. Wajanja tu ndo ambao wanaweza kuwa wanaelewa hii statement ya Hamisa Mobetto, na ukijaribu kuitizama kiundani zaidi unajaribu kuiona kuwa inabeba msingi wa ile kwamba Kiki ni Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto ni Kiki, and then Diamond Platnumz huenda kama alikuwa amezungumza katika mrengo wa kujulisha umma wa Kitanzania kuhusiana na ukweli wa yeye kuweza kumpa nafasi ya Hamisa Mobetto kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya shooting na Official Ali Kiba, na akajua fika kabisa kila ambacho anakizungumza in terms of yeye Hamisa akija akizungumza kitakuja kuzungumza pia na kuendelea kutengeneza trending tab kwenye biashara ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. And finally Hamisa Mobetto amecome up kwenye Instagram account kwenye comment section na kuweza kutoa majibu katika sehemu ya hiko ambacho kinaonekana kuweza kuwa posted kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. So hii inakwenda kuzima zile ngebe au inakwenda kuzima zile stories zote ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwa namna moja ama nyingine, kwa yale ambaye unaendelea kuifuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Yes. So Ali Kiba alimchukua Hamisa by the way, nafikiri kwa makubaliano yao wao wenyewe, and not hakuna zile stories ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na Diamond kuweza kutoa si ruhusa ya Hamisa kwenda kufanya shooting pamoja na Official Ali Kiba. Hizo ni story ambazo hazina ukweli wowote. So far so good katika sehemu ya tag ambayo mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuizungumza kupitia kwenye comment section katika sehemu hiyo. Wewe umeelewaje hii comment section ya Instagram ya account ya Hamisa Mobetto kuhusiana na ukweli wa yeye kupewa ruhusa ya kwenda kufanya shooting ya video ya Dodo pamoja na Official Ali Kiba, kama ambavyo star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa amejaribu kuzungumza mbele ya vyombo vya habari ikiwemo Wasafi FM kupitia show ya Good Morning inaongozwa na Zembwela, one of the favorite presenters pia kupitia area code ya Bongo Tanzania. Unaweza ukasema na mimi hapo kwenye comment section, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.